Katika hali isiyo ya kawaida, wengi wetu tulihisi swala ama jambo la GOODLUCK GOZBERT limeisha, na kwa sababu Tanzania ni watu ambao tunapokea jambo kama lilivyo na likija pia tukiamua kuachana nalo pia tunaachana nalo, lakini haijawa hivyo kwa Goodluck. Ameamua kutolea uvivu baadhi ya vyombo vya habari huku akibadilisha tena upepo kutoka kwenye kauli alizozisema yeye na kuwabadilishia ama kuzibadilisha kuwa sehemu ya kauli ambazo wamezitoa mashabiki. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alichapisha kwenye Insta story yake ujumbe ambao amegusia media kutokana na kwamba anaamini zinapotosha umma. Kupitia ukurasa huo GOODLUCK GOZBERT ameandika yafuatayo, naomba ninukuu. Naona jinsi media mnatumia nguvu kubwa sana kupotosha watu kwa kila jambo lililofanyika. Narudia. Naona jinsi media mnavyotumia nguvu kubwa sana kupotosha watu kwa kila jambo lililofanyika. Na kwa sababu sisemi lolote, basi kila mtu anaandika lolote tu analojisikia ili afuatiliwe na watu. Binafsi upande mnaonisimamia, ninaousimamia, ninaujua na ndiyo sababu sikuongea kupitia media yeyote. Naujua mfumo uliopo na kilichofanyika. Najua mfumo uliopo na kilichofanyika kimefanyika. Na hata muandike mabaya kiasi gani, kusudi la Mungu bado litasimama. Kwenye zile interviews nilishamaliza kila kitu, sina la kuongeza. Kateni vipande, pindueni hadithi, danganyeni nimenunua gari mpya, bado kweli ya Mungu itasimama pale pale na utukufu wake hakuna atakayeugusa kamwe. Ni ujumbe ambao aliuchapisha GOODLUCK GOZBERT. Ni ujumbe ambao wengine wameunga mkono, huku wengine wanasema msikate vipande, sio kiki hiyo. Mwingine anasema kuambia kwamba kateni vipande muwezavyo, yawezekana ni njia ya yeye kutaka kutrend. Mwingine akasema moja kati ya kitu ambacho hawakielewi vizuri, huyu jamaa anatumia akili kubwa sana. Mwingine anasema wasiojua Mungu vizuri hawatakuelewa G, ila ukianza kusali hutoyumba kwenye maneno yake. Ameandika hivyo vizuri kabisa. Sasa natamani kufahamu na kujua kutoka kwako ndugu mpenzi mtazamaji, jumbe hizi za GOODLUCK GOZBERT zina maana gani? Lakini yawezekana kweli kuna media ambazo zimekuwa zikiupotosha ukweli kama ambavyo yeye anaamini, lakini pia wengine labda wanaweza kawa wakaandika wanavyofahamu wao. Lakini je, ukweli uko wapi? Anaujua yeye Gozbert, na anasema katika mahojiano aliyoyafanya na kuyapandisha katika ukurasa wake ameongea kila kitu, hivyo huku hatokuwa na jingine lolote la kuzungumza. Nini maoni yako? Niache kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe na kutana on notification, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Instagram na Facebook page yetu jina ni lile lile, Hatua TV.